Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa kila kukicha mambo basi yanabadilika katika upande wa sports, especially katika timu ya soka ya Yanga. E bwana, kama unaikubali timu ya soka ya Yanga tuambie unaikubali kwa asilimia ngapi, na tuambie hapo kama unalikubali soka la Tanzania tuambie unalikubali kwa asilimia ngapi. Siku ya leo tutaenda kukuletea kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitaanza kutumika katika msimu mpya wa mwaka 2020/2021, ambapo katika kikosi hiko tutaona wachezaji wapya wote wale waliosajiliwa na kikosi cha Yanga. Pia tutaenda kuambia wachezaji wale wa Kitanzania na wachezaji wale watakaobakizwa katika kikosi kutokana na kuonyesha kiwango kizuri katika msimu ulioisha, yani msimu wa mwaka 2019/2020, ambapo kwa sasa tunaenda kuingia katika msimu mpya wa 2020/2021. E bwana, kwanza tukwambie kitendo moja ambalo lilitokea siku ya leo, ambapo tumeona timu ya soka ya Yanga ama klabu ya Yanga imeweza kumtimua kocha anayefahamika kwa jina la Luc Eymael, ambapo wameguswa sana na vitendo vya kibaguzi ambavyo kocha huyo aliweza kuongea siku ya jana, na tumeona timu hiyo imeweza kuchukua hatua kali ya kumfukuza kocha huyo. Kama unaungana na timu ya soka ya Yanga, tuambie hapo katika session ya maoni, wewe umefurahia vipi kutokana na kocha huyu kufukuzwa ama umehuzunika vipi? Tuambie hapo katika session ya maoni. Moja kwa moja basi tuenda kuletea kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitaanza katika mashindano haya yanayoelekea, ambapo timu hiyo chini ya mwekezaji GSM kwa sasa wamejipanga vizuri. Tunaona wanataka kusajili wachezaji wazuri ambao wataisaidia timu hiyo kuchukua ligi kuu nchini Tanzania kwa mwaka 2020/2021 na kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu mpya wa mwaka 2021/2022. Fahamu golini ataanza kama kawaida ni Metacha Mnata. Metacha Mnata ni raia wa Kitanzania ambaye kwa sasa ni golikipa wa timu ya soka ya Yanga, lakini golikipa huyu kwa mwaka huu ameweza kuonyesha kiwango kizuri na kuweza kusifiwa na mashabiki. Pia ni golikipa namba moja wa timu ya soka ya Yanga, na pia tumeona ameweza kuitwa katika kikosi cha Taifa Stars, ambapo kikosi hiko kinanolewa na kocha Etienne Ndayiragije. Kutokana na uwezo alioonyesha, basi Metacha Mnata atapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambacho kikosi hiko kitakuwa ni kikosi kipya, na tunaona Metacha Mnata ni moja kati ya magolikipa hatari sana kwa sasa, tukimwona aliokoa michumo mingi sana katika ligi iliyoisha. Basi fullback namba 2 kwa sasa tumeona akicheza mchezaji anayofahamika kwa jina la Juma Abdul, lakini Juma Abdul umri umeenda, lakini moja kati ya mafullback ambao wanatazamiwa kwenda kuichezea klabu ya soka Yanga ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ama Mluguru ni mtoto anayetokea Morogoro, ambapo kwa sasa anakipiga katika klabu ya Mtibwa Sugar akiwa ni raia wa Tanzania kabisa, lakini fullback huyu tayari klabu ya soka Yanga imeshakaa naye mezani na kumpa donge nono, na kinachosubiriwa tu ni siku ya Yanga Day ili mtoto huyu aweze kutambulishwa katika kikosi katika timu ya Yanga, ambapo tunaona ni moja kati ya wachezaji chipukizi na wanafanya vizuri akiwa na Mtibwa Sugar. Basi akiwa na umri mdogo, basi ameweza kujipatia namba ya kudumu katika kikosi hiko, na kila mtu anamtazama beki huyu kwamba anaweza kuja kuwa ni Shomari Kapombe wa baadaye ama Juma Abduli wa baadaye. Basi unavyoambiwa Kibwana Shomari atacheza namba 2 katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Basi fullback namba 3 atacheza Eric Rutanga. Eric Rutanga ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi ya kule Rwanda, ambapo tulimwona beki huyu alikuwa anachezea klabu ya Rayon Sport iliyokuwa ikishiriki ligi kuu ya kule Rwanda, lakini fullback huyu namba 3 basi unavyoambiwa kwa sasa ameweza kuvunja mkataba na klabu ya Rayon Sport, na inasemekana kwamba tayari ameshaweza kusaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka Yanga, kwa sababu tulimwona kupitia ukurasa wake wa Instagram basi aliweza kuposti picha akiwa yeye na ndugu yake, alafu ndugu yake akiwa amevaa jezi ya Yanga yenye chapa ya GSM. Kwa hiyo kuna tetesi kwamba tayari Rutanga ashamwaga wino katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo fullback huyu ataenda kucheza namba 3. Namba 4 katika msimu mpya atacheza Shaibu Ninja. Shaibu Ninja ni Mzanzibari ambaye tuliona hapo awali alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Yanga, lakini mwisho wa siku kutokana na kiwango kizuri alichokionyesha basi akaweza kuuzwa huko nje, lakini baada ya kurudi tena tumeona kwa sasa ameweza kusainiwa tena na klabu ya soka ya Yanga, ambapo watu wengi wanamkumbuka vizuri. Shaibu Ninja ni moja kati ya vibeki visiki sana na wanavuma kweli. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake basi atapata namba ya kudumu katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo kwa sasa tunaona beki huyu wa katikati ataenda kucheza namba 4.
Namba 5 atacheza Lamine Moro. Lamine Moro ni mmoja kati ya mabeki wanaotegemezi kwa sasa katika klabu ya soka Yanga akiwa anacheza namba 5, na ni mmoja kati ya mabeki ambao kwa sasa wanategemewa sana na kikosi cha Yanga, lakini unavyoambiwa umahiri wake wa kuzuia basi utampa namba beki huyu katika kikosi kipya cha Yanga, ambapo Mgana huyu ni mmoja kati ya mabeki wanaotegemewa sana. Tunaona mipira ajua anacheza na ni mmoja kati ya mabeki hatari sana. Kwa hiyo unavyoambiwa Lamine Moro katika kikosi kipya basi atakwepo. Na namba 6 itakwenda kwa Ali Niyonzima. Ali Niyonzima ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza katika klabu ya Round Sports, lakini tayari kiungo huyu ameshaweza kuvunja mkataba na klabu hiyo, na kuna tetesi kwamba tayari ameshaweza kusaini katika klabu ya soka ya Yanga kwa dau nono. Kiungo huyu anafananishwa sana na mchezaji anayofahamika kwa jina la James Kotei kwa sababu anatibua mipango pale katikati na ni moja kati ya viungo hatari sana, ambapo anaweza kushinda pia, anapiga long ball na anapiga mipira ya chini, yani pasi short pass, na ni moja kati ya viungo hatari sana. Kwa hiyo unapoambiwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Ali Niyonzima tayari atakuwa katika kikosi cha timu ya soka Yanga na atacheza pale namba 6. Namba 7 inakwenda kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Songne Yacouba. Songne Yacouba ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana kama inavyoonekana hapa akikaa katika ubavu wa Kibwana Shomari. Fullback huyu ni mmoja kati ya mabeki hatari sana, ni mmoja kati ya mawinga hatari sana na ana uwezo wa kucheza mpaka striker kwa sababu ni mmoja kati ya mawinga hatari sana. Unaambiwa mchezaji huyu kwa sasa alikuwa akitumikia klabu ya Asante Kotoko iliyokuwa ikishiriki kule Ghana mashindano ya ligi kuu, lakini Burkina Faso huyu kwa sasa inavyosemekana kwamba tayari ameshaweza kusaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia klabu ya soka Yanga, na inasubiriwa tu Yanga Day ili Songne Yacouba kuweza kutambulishwa katika klabu ya soka ya Yanga akiwa ni raia wa Burkina Faso na ni moja kati ya wachezaji tegemezi sana katika nchi ya Burkina Faso. Kwa naambiwa Songne Yacouba ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga na atacheza namba 7. Namba 8 atacheza Haruna Niyonzima, baba mzazi. Kama kawaida, hapana shaka tumeona kiwango chake cha mnyorando huyu kikiwa kinaongezeka maradufu. Hii ni baada ya kujionyesha kwamba anaweza na ni moja kati ya wachezaji tegemezi sasa hivi katika kikosi cha timu ya soka Yanga. Basi kutokana na uwezo wake alioonyesha, basi ataweza kusalia katika kikosi cha Yanga na ataweza kucheza kwa sababu ni moja kati ya midfielder ambao wanachezesha mpira vizuri sana na anajua kutafuta mpira na kuchezesha na anajua timu kuichezesha. Basi unavyoambiwa Haruna Niyonzima kutokana na kiwango chake basi ataendelea kusalia katika kikosi cha Yanga na ataweza kujihakikishia namba ya kudumu katika safu ya kiungo pale ambapo tunaona Papy Kabamba Tshishimbi naye inavyosemekana tayari ameshavunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo unavyoambiwa tena mchezaji wa anayecheza namba 9 atacheza Makambo Harriet ama Heritier Makambo. Heritier Makambo kwa sasa yupo katika klabu ya Horoya inayoshiriki ligi kuu kule Guinea. Mkongo huyu basi unavyoambiwa kwamba tayari ameshaweza kurudi katika klabu ya soka ya Yanga. Unavyoambiwa kinachosubiriwa tu ni ligi kuu ama kinachosubiriwa tu ni usajili kufunguliwa na ndipo mchezaji huyu wa Kikongo aweze kumwaga wino katika kandarasi ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo unavyoambiwa Harriet Makambo naye pia atakuwepo katika kikosi cha mauaji cha timu ya soka ya Yanga. Ukiachana na Makambo basi namba 10 atacheza Reliant Lusajo. Reliant Lusajo ni mmoja kati ya wachezaji waliofanya vizuri kwa sasa katika ligi kuu nchini Tanzania akiwa anaichezea Namungo FC, basi ameweza kufunga magoli zaidi ya 10. Huyu ni Mtanzania, lakini unaambiwa Reliant Lusajo basi klabu ya soka ya Yanga inataka sahihi yake na kuna tetesi kwamba tayari mchezaji huyu ameshaweza kumwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Tunaambiwa ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana, wanajua kushinda, ndio maana klabu ya soka ya Yanga inahitaji sahihi yake, ambapo sasa hivi tunaona safu ya ushambuliaji wa timu ya soka Yanga inaongozwa na Molinga pamoja na Nchimbi, lakini safu hiyo haishindi sana. Kwa hiyo suluhisho Yanga wameona Lusajo atakuwa ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana. Na namba 11 itafungwa na Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda ni mmoja kati ya mabeki hatari, ni mmoja kati ya mawinga hatari sana akiwa anaitumikia klabu ya AS Vita na nchi ya Kongo. Na waambiwa tayari winga huyu ameshaweza kusaini klabu ya soka Yanga kwa dau la shilingi milioni 130 na kinachosubiriwa tu ni usajili kufunguliwa na ndipo mchezaji huyu aweze kutambulishwa Yanga Day. Na tunaona klabu ya soka ya Yanga basi itakuwa ni noma kwa sababu tumeweza kutajia kuanzia golikipa mpaka namba 11 ambapo mfumo utakaotumika ni 4-4-2 ambapo tunaona golikipa atakuwa ni Mnata, alafu wanne wa nyuma atakuwa ni Kibwana Shomari, Eric Rutanga, Shaibu Ninja pamoja na Lamine Moro. Alafu wanne wa katikati atakuwa Sogne Yacouba akicheza kama namba 7, Ali Niyonzima namba 6, Haruna Niyonzima namba 8 na namba 11 atacheza mchezaji anayofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda. Alafu mastreka yani 9 na 10 atacheza Makambo pamoja na Laurent Lusajo. Tunaona kikosi hiko kitakuwa ni kikosi cha maangamizi ambacho kitaweza kuisaidia timu ya soka ya Yanga kupata ushindi. Ambapo tunaona tena katika wachezaji wa akiba, basi moja kati ya wachezaji ambao watabakizwa kuna Faisal Toto pamoja na kuna wachezaji kama wakina Kabwili ambaye ni golikipa namba 2 kwa sasa katika kikosi cha Yanga. Pia tunaona wachezaji wengine kama wakina Balama Mapinduzi watakuwa katika upande wa benchi na wengine ambao watasajiliwa basi watakuwepo pale, ambapo tumeona mkakati wa sasa wa Yanga ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza kikosi ushindi, yani kikosi cha kuwapa matokeo katika ligi ya mabingwa hapa Tanzania na ligi ile ya mabingwa barani Afrika. Tudondosha maoni yako kama ulikuwa nasi sambamba. Je, katika kikosi hiki ni mchezaji gani anayestahili kuanza na yupi astahili kuanza? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.